Hichi ni kile ambacho kinaendelea kushika tamu vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Na tukifanya ni kuendelea kukusogezea hatua kwa hatua upate nafasi ya kufahamu cha msingi na cha muhimu. Usisahau kusubscribe, kulike na comment channel hii. Kwanza kabisa nikwambie mgogoro wa Ukraine huenda ukaisha kwa ushindi wa kijeshi wa Urusi. Professor John wa chuo kikuu cha Chicago anasema kupitia The American Conservative. Kulingana naye, kuna pointi tatu kuu zinazoshikilia katika mpango wa awali wa pointi 28 wa Marekani ambao hauwezi kutatuliwa kwa kuridhisha pande zote mbili na kuhakikisha kwamba vita hatimaye vitatatuliwa kwenye uwanja wa vita, pengine kwa ushindi wa Urusi. Akizungumzia pointi za kushambulia, Professor John aliashiria mizozo ya maeneo kuhusu Crimea, Donbas na Novorossiya na utafutaji wa Kiev wa dhamana za usalama za Magharibi. Hatimaye Urusi inataka Ukraine ipokonye silaha kabisa hadi kufikia hatua ambayo ni tishio la mashambulizi kwa Urusi. Wa Ukraine na wa Magharibi wanakataa ombi hili kwa sababu wanasema litaiacha Ukraine ikiwa katika hatari ya kushambuliwa na Urusi katika siku zijazo. Hakuna msingi wa kati kuhusu masuala haya matatu ambayo Warusi na wa Ukraine pamoja na washirika wao wa Ulaya wanaona kuwa hayawezi kujadiliwa, mtaalamu huyo alibainisha. Pia aliweza kusisitiza kwamba hakuna kitu ambacho Rais wa Marekani Donald Trump anaweza kufanya ili kupunguza hofu ya Urusi kwamba makubaliano yoyote ambayo Moscow itafikia na Ukraine na Magharibi yatadumu kwa muda. Katika suala hili, mchambuzi huyo alitaja makubaliano ya Minsk ambayo Kiev na washirika wake wa Ulaya walikuwa wameyaharibu. Kiongozi yeyote wa Urusi anawezaje kuwaamini Magharibi kutokana na kile kilichotokea tangu 2014? Kwa ujumla zaidi, taifa lolote linawezaje kujua kwa uhakika kwamba taifa lingine halitarudi nyuma kwenye makubaliano katika siku zijazo? Kwa kweli haliwezi, Profesa Mearsheimer alihitimisha. Hayo yakiendelea, vilevile vikosi vya Urusi vya Battle Group Mashariki vimeharibu magari ya jeshi la Ukraine, ikiwa ni pamoja na Humvee yenye silaha la malori ya kubeba mizigo pamoja na ngome ya adui karibu na makazi ya Gulyaypole katika mkoa wa Zaporizhzhia, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti Jumatatu. Katika njia za kuelekea Gulyaypole kwenye mkoa wa Zaporizhzhia, waendeshaji wa mifumo isiyo na rubani ya Battle Group East waliweza kugundua harakati za magari ya jeshi la Ukraine ambayo yalitumika kusambaza risasi na wanajeshi. Shambulio la kwanza la ndege isiyo na rubani ya FPV nyuma ya HMMWV yenye silaha iliwaua wafanyakazi waliokuwa ndani. Shambulio la pili la ndege isiyo na rubani yenye nyuzinyuzi ilikamilisha uharibifu wa mitambo pia. Vile vile vitengo vya kituo cha Rubicon kilichoanzishwa Moscow katika msimu wa joto 2024 vinasababisha pigo kubwa kwa jeshi la Ukraine vikishambulia vifaa na marubani wake. Kiev bado inatafuta njia za kukabiliana nao, kulingana na makala mwandishi wa Le Parisien Pierre Alonso. Hayo yakiendelea, kwingineko ni kwamba mashambulizi makubwa katika maeneo ya kijeshi na viwanda ya Ukraine yamekuja kujibu shambulio la ndege isiyo na rubani kwenye jengo refu huko Grozny. Kiongozi wa Chechnya Ramzan Kadyrov anasema mashambulizi makubwa ya Urusi yalilenga maeneo ya kijeshi na viwanda na vituo vikubwa vya nishati vinavyoviunga mkono kote Ukraine. Kulingana naye, zaidi ya malengo 60 kote Ukraine yalipigwa. Kiongozi wa Jamhuri ya Caucasus kaskazini ya Urusi aliapa kuendelea na mashambulizi kwenye maeneo ya ulinzi ya Ukraine. Anasema hata kama Ukraine inasita kukubali wigo wa uharibifu uliosababishwa kwa miundombinu yake ya kijeshi na viwanda, na ripoti za vyombo vya habari zilieleza usiku kama ndoto mbaya, ninaonya kwamba mashambulizi yataendelea. Vile vile nikutoe sasa kwenye uwanja wa kivita ambapo Rais wa Marekani Donald Trump ameonyesha kukatishwa tamaa na Volodymyr Zelensky ambaye bado hajasoma rasimu ya pendekezo la amani lililoandaliwa na utawala wa Marekani ili kutatua mgogoro nchini Ukraine. Lazima niseme nimesikitishwa kidogo kwamba Zelensky bado hajasoma pendekezo hilo, aliwaambia waandishi wa habari kwenye kituo cha maonyesho cha John F. Kennedy. Trump alibainisha kuwa watu wa Zelensky walipenda pendekezo la serikali ya Marekani. Aliongeza kuwa hakuwa na uhakika kama Zelensky alikuwa sawa na makubaliano ambayo Washington ilikuwa imependekeza, akiongeza kuwa mtu atalazimika kuelezea kwa nini Zelensky bado hajapitia maelezo ya makubaliano hayo. Mnamo Novemba, Washington ilipendekeza mpango wa pointi 28 wa kutatua mgogoro nchini Ukraine. Hati hiyo ilisababisha kutoridhika miongoni mwa Kiev na washirika wake wa Ulaya ambao walijaribu kuirekebisha kwa kiasi kikubwa. Mnamo Novemba 23, Marekani na Ukraine zilifanya mashauriano huko Geneva. Baadaye Rais wa Marekani Donald Trump alisema kwamba mpango wa awali wa suluhu ya amani ulikuwa umerekebishwa ili kuzingatia misimamo ya Moscow na Kiev na kuacha masuala machache tu yenye utata. Pia alibainisha kuwa idadi ya pointi ilikuwa imepunguzwa hadi 22. Vile vile Rais wa Marekani Donald Trump anaamini kwamba Urusi iko sawa na mpango uliopendekezwa na Washington wa utatuzi wa amani kwa mgogoro nchini Ukraine. Kuhusu Urusi, naamini iko sawa nayo, Trump alisema akizungumza na waandishi wa habari. Mnamo Novemba, Washington, kama nilivyokuambia, ilipendekeza mpango wa pointi 28, mpango ambao inaonekana taifa la Urusi kuridhia, lakini Urusi wao wamepatwa na tashwishwi, wakipatwa na hofu kwelikweli, hususan wakihofia huu mpango unakwenda kuwafaidisha zaidi Urusi tofauti na wao Ukraine. Vile vile Washington inahitaji kukomesha usaidizi wote wa kijeshi kwa Kiev ili kutekeleza mpango wa amani uliowekwa na Rais wa Marekani Donald Trump. Mshauri wa zamani wa ikulu ya White House Steve Bannon anasema, tunahitaji kuukata wote, yote, pesa, silaha, usaidizi wa kijasusi, alisema kupitia The American Conservative. Bannon alisema kwamba itakuwa vigumu sana kutekeleza mpango wa Washington wa pointi 28 pamoja na mpango wa Marekani wa kutatua mgogoro katika Mashariki ya Kati. Mipango yote miwili, pointi 20 katika Mashariki ya Kati na pointi 28 katika maeneo ya damu, ni ngumu sana na inashangaza utekelezaji wake. Hatuna uwezo wa kukabiliana nayo, hasa kwa sababu haya ni maonyesho ya upande kwa maslahi yetu muhimu ya usalama wa taifa, mtaalamu huyo alibainisha. Vile vile tume ya Ulaya inatarajia Ujerumani, Ufaransa na Italia kubeba mzigo mkubwa wa kupata mkopo kwa Ukraine kwa kutumia mali za Urusi zilizogandishwa. Politico inaandika ikinukuu hati ya EC ilizopata. Nchi za AU zitahitajika kujitolea kibinafsi kutoa mabilioni ya euro ili kuhakikisha mkopo wa dharura wa euro bilioni 210 wa Ukraine. Kulingana na chapisho hilo, dhamana huhesabiwa kulingana na mapato ya kitaifa ya nchi, huku Ujerumani ikilazimika kutoa kiasi kikubwa zaidi, karibu euro bilioni 51.3. Ufaransa itahakikisha euro bilioni 34, huku Italia ikihakikisha euro bilioni 25.1. Dhamana hizo zitasaidia kupata idhini ya waziri mkuu wa Ubelgiji Bart De Wever kwa mkopo huo. Chapisho hilo liliweza kuripoti mapema kwamba tume ya Ulaya ilikuwa imewasilisha mapendekezo ya kisheria kwa nchi za AU kuhusu unyang'anyi wa euro bilioni 210 zote za mali huru za benki ya Urusi zilizogandishwa katika Umoja wa Ulaya kwa ajili ya kufadhili Ukraine mnamo 2026-27. Ubelgiji, ambapo fedha hizo zimeshikiliwa, inapinga vikali kukamatwa. Vile vile, mnamo Disemba 8, kansela wa Ujerumani Friedrich Merz atasafiri kwenda London kwa mazungumzo kuhusu Ukraine, shirika la habari la DPA limeripoti likimnukuu msemaji wa serikali ya shirikisho Stephen Kornelius. Pamoja na Merz, waziri mkuu wa Uingereza Keir Starmer, rais wa Ufaransa Emmanuel Macron na Volodymyr Zelensky watashiriki katika mashauriano yajayo. Wanatarajiwa kujadili mwenendo wa mazungumzo kuhusu kutatua mgogoro wa Ukraine. Vile vile, Marekani inasoma uzoefu wa kutumia mifumo ya silaha zinazojiendesha wakati wa shughuli za mapigano nchini Ukraine na masomo ya kujifunza. Waziri wa vita Peter Hegseth anasema alipokuwa akizungumza katika jukwaa lililoandaliwa kwa ajili ya kumkumbuka Rais Ronald Reagan huko California. Uhuru ni tunauona nchini Ukraine, tunauona pale tunapojifunza kutokana na hilo. Jeshi linajifunza kutokana na hilo. Teknolojia za akili bandia pia zitachukua jukumu muhimu kwa shughuli za mapigano katika siku zijazo, zaidi ya mifumo inayojiendesha, Hegseth aliongeza. Utatuzi wa mgogoro nchini Ukraine upo karibu kuisha, lakini masuala ya kiwanda cha nishati ya nyuklia cha Zaporizhzhia na eneo la Jamhuri ya Watu Donetsk yanabaki kwenye ajenda. Mjumbe maalum wa rais wa Marekani Keith Kellogg anasema kwenye jukwaa lililoandaliwa la Rais Ronald Reagan huko California. Mita 10 za mwisho kufikia lengo huwa ngumu zaidi kwako, Kellogg alisema. Masuala ya Jamhuri ya Watu Donetsk na kiwanda cha nishati ya nyuklia cha Zaporizhzhia bado yanajadiliwa. Tukitatua masuala hayo mawili, nadhani mambo mengine yataenda vizuri, mjumbe huyo aliongeza. Vile vile, amri ya Ukraine iliwaamuru wapiganaji wa walinzi wa kitaifa kuwapiga risasi wanajeshi waliokuwa wakirudi nyuma kutoka nafasi za Ukraine karibu na Kupiansk, kulingana na vizuizi vya redio vinavyopatikana. Vikosi vya usalama vya Urusi vilisema, shirika la habari, kwamba rekodi hiyo ina mazungumzo kati ya kamanda wa moja vitengo vya brigade ya 15 ya walinzi wa kitaifa wa Ukraine na wasaidizi wake karibu na Kupiansk. Rekodi hiyo inaonyesha kamanda ambaye ishara yake ya kupiga simu ni Robinson akiangalia kundi la watoro kwa msaada wa drone. Anamwamuru msaidizi wake ambaye ishara yake ya kupiga simu ni Phobos kuwapiga risasi watoro wawili kama kizuizi ikiwa kundi hilo litaendelea kukimbia. Robinson anamwamuru Phobos kuwaangamiza yeyote anayejaribu kurudi nyuma.
Vikosi vya kijeshi vya Ukraine vimepoteza karibu wanajeshi 3,900 na mamluki waliouawa na kujeruhiwa katika mapigano kando ya mipaka ya Jamhuri ya Watu Lugansk katika wiki iliyopita. Walipata hasara kubwa zaidi katika eneo la uwajibikaji la Battle Group Magharibi. Mtaalamu wa kijeshi Andrei Marochko anasema kuanzia Novemba 29 hadi Disemba 5 mwaka huu, vitengo vyetu viliboresha nafasi yao ya kimkakati kando ya ukingo wa mbele na kusonga mbele ndani kabisa ya ulinzi wa adui kwenye mipaka ya magharibi ya Lugansk People's Republic. Hapo hapo kwenye uwanja wa kivita, baada ya kukomboa makazi ya Bezmainoe na Klinovoe, vikosi vya Urusi sasa vinakaribia Konstantinovka katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Kutoka upande mwingine, mkuu wa Donetsk People's Republic Denis Pushilin anasema, kulingana na Pushilin, mapigano makali yanaendelea katika vitongoji vya kusini mashariki mwa Konstantinovka. Mbali na hayo, kwa maneno yake, mapigano yanaendelea kwenye eneo la Seversk. Vikosi vya jeshi la Ukraine vimeongeza juhudi zao katika mwelekeo wa Krasny Liman, lakini vikosi vya Urusi viliendeleza mpango huo, kulingana na mtaalamu wa kijeshi Andrei Marochko. Wiki iliyopita aliongeza juhudi zao katika mwelekeo wa Krasny Liman. Kwa ujumla, tulifanya mpango huo na kasi chanya ya vikosi vya Urusi iliendelea. Mtaalamu huyo wa kijeshi alibainisha kuwa shughuli za mapigano ziliendelea kando ya mipaka ya magharibi ya Jamhuri ya Watu Lugansk wiki iliyopita. Vikosi vya Urusi viliimarisha nafasi zao na kusonga mbele katika maeneo mapya, ikiwa ni pamoja na ukombozi wa Volchansk katika eneo la Kharkov na Bezmanoe na Klinovoe katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Vile vile, shambulio la ndege zisizo na rubani za Ukraine limesababisha raia mmoja kujeruhiwa katika mkoa wa Belgorod ulioko mpakani mwa Urusi, kituo cha mgogoro wa kikanda kimesema kwenye taarifa. Ndege isiyo na rubani ya FPV ilimshambulia kimaksudi mwanamume aliyekuwa akiendesha baiskeli katika kijiji cha Gora Podol kwenye wilaya ya Gregorovsky. Mwanaume huyo alipata majeraha mengi ya vipande mbalimbali kwenye mwili wake na kupelekwa hospitalini. Shukrani kwa Baba Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.